Mmoja umetembelea mradi wa BBT hapa Bihawana.
Yeah, ndio.
Kwa kile ambacho umekiona hapa, pengine unaweza kuzungumziaje?
Kwanza nimefurahishwa na mwitikio wa watu ambao wenye utayari wa kujifunza. Bana, na hawa watu tafsiri yake ni kwamba wanaiandaa kesho yao iliyokuwa tajiri. Unaona, ndio maana wako hapa, na ukiangalia vitu vinaenda vizuri, ukiangalia mazao haya ambao wako wanafundishwa na wao wanaonekana ni watu ambao wana yani elimu wanaiadapt kwa haraka. So naamini kabisa baada ya miaka kadhaa mbele tutakuwa na vijana wengi ambao wakulima ambao lakini pia watengeneza fedha na kilimo cha kisasa. So kikweli niwapongeze, ni pongeze wizara husika kwa sababu unajua inawezekana watu wengine wangekuwa na nafasi hizo wasingekuwa na wazo hilo. So maana wazo hili linaenda kuwajenga wafanyabiashara wengi kupitia kilimo, matajiri wengi kupitia kilimo.
Sasa umezoeleka ukifanya biashara ya muziki na masuala ya media, pengine umekuja leo unataka kuingia kupushi biashara hii ya kilimo ama ni nini?
Mimi nataka kufanya kilimo, kwa sababu mtu yote ambaye anataka kutengeneza future nzuri ya kesho, au mtu yote ambaye anataka kuwa na maendeleo na ashafanya research za kutosha, basi atagundua kwamba kilimo ni miongoni mwa sehemu ambayo unaweza kuwa na guarantee ya kesho kimaisha. Umeona, kwa sababu kila mtu anataka kula, kila mtu anataka kuvaa. Asilimia kubwa ya maisha yetu yanategemea sana kilimo. Kwa maana kufanya au kuwekeza katika biashara ambayo binadamu anaitegemea, tafsiri yake kwamba unakuwa na uhakika katika investment unayoweka. Kwa nimekuja hapa kujifunza, kuangalia vitu vinafanywaje, kuangalia namna ambayo Wizara ya Kilimo imeamua kuja na hili wazo na kuwekeza katika kuwekeza rasilimali watu wa baadaye ambao watakuwa wanaweza nao kutengeneza au bwana riziki kupitia kilimo. So najifunza na inshallah baada hapo na mimi nitakuwa mkulima bora.